Ya waumini wanaokusudia kufanya ibada ya hija mwaka huu, yaani mwaka 1443 Hijiria sawa na mwaka 2022 Miladia. Gharama za hija mwaka huu ni dola za Kimarekani 6,500 ambazo zinajumuisha huduma zote wanazostahiki mahujaji wanapokuwa safarini Maka na Madina. Msafara utaongozwa na mkuu wa msafara Sheikh Abbas Bantulaki pamoja na Sheikh Othman Maalim na Sheikh Yusuf Kadago. Tarehe ya safari ni tarehe 28 mwezi wa 6 2022 na kurudi ni tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2022. Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Zamzam Center zilizopo mtaa wa Clays Sites, Kipata, Kariakoo. Nyote mnakaribishwa, bado hujachelewa.
Zipo nyingine zinaitwa wajibati ambazo mmezisoma pia, ambazo zingine zimetajwa tajwa hapa, lakini zimechanganywa wakajua kwamba labda hizi ni nguzo. Hizo nyingine zipo katika fungu la wajibati ambazo hizo unatakiwa lazima uzifanye. Ikitokea hujazifanya, ndo shekhi sasa atakwambia kachinje mbuzi, kafanye hivi. Umerudi Tanzania huku unamwambia shekhe, unajua mimi ile siku ya kwanza mwezi wa 10 sijatupa mawe. Kweli eh? Kachukue mbuzi mchinje. Hija yako haina tatizo. Shekhe, unajua mimi bana sijafanya tawafu ya kuaga siku zile, wakati tunasema sijui kuaga, mimi nikakaa madukani, maana gari imekuja tumeondoka. Mwenzangu ndo ameniambia tena hakuna muda, tumeondoka. Sasa nafanyaje? Tafute mbuzi uchinje. Hizi ni wajibati ambazo lazima uzifanye. Usipozifanya kuna fidia ambayo unatakiwa wewe kuifanya. Hizi nazo ziko ngapi? 7. Si ndio jamani? Walimu si wamefundisha, sisi tunarudia tu leo. Ziko ngapi? 7. Ya kwanza kuhirimia mikati. Kwa hiyo kuhirimia ni lazima. Sawa jamani? Ni nguzo. Lakini ili ihramu yako iendane na ule wajibu, lazima ukahirimie katika sehemu maalum. Kwa maana unaweza ukapita katika sehemu ya kuhirimia, ukaja kuhirimia mbele. Tunasema umeleta nguzo ya hija, lakini umeacha wajibu wa hija ambayo ilitakiwa uhirimie kule katika sehemu maalum. Tutakwambia hija yako haina tatizo, ila tu kwa sababu umevuka kwenye kituo chetu, hujafanya ulitakiwa kulifanya, tumekukubalia huku, lakini inabidi ulipe faini fulani. Kwa kuhirimia ni wajibu, ni nguzo, lakini kuhirimia katika kituo chake maalum, hii ni nini? Wajibu. Kwa hiyo ikitokea umepitishwa na ndege, umelala, mashekhe watakuwa macho, jamani yeye tayari baada ya dakika 10, baada ya dakika kadha kadha watawazindua. Lakini ukasema mimi sihirimia hapa, mimi nitahirimia nikifika Maka. Au ukaleta ubishi tu. Nakwambia sawa, weka pale dola 100. Si ndio? Weka dola 100. Utahirimia Maka, ihramu ya nguzo yako sawa, lakini weka dola yetu 100 pale, utaenda utawalisha maskini huko. Utachinja, utatafuta maskini utakula. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ni kuhirimia, lakini wajibu wako wa kwanza ni kuhirimia wapi? Mikati. Wajibu wa pili, tumesema nguzo ya pili kule kwenye hija ni nini? Kusimama Arafa. Unaweza ukaja kufika pale saa 4 ukaondoka saa 8, umesimama Arafa. Ukaja pale saa 10 ukaondoka saa 11, umesimama Arafa. Umekuja saa 6 ukaondoka saa 9, umesimama Arafa. Kwa maana nguzo umefanya nini? Umeitimiza. Lakini ile nguzo ilikuwa na wajibu wake, kwamba ulitakiwa hapa kusimama sio saa 2 mpaka saa 4 au saa 4 mpaka saa 6. Ulitakiwa kusimama hapa, kubaki hapa Arafa mpaka jua kuzama. Kwa hiyo ukiondoka kabla ya jua kuzama, nguzo umeileta, lakini umeacha wajibu. Unatakiwa ufanye nini? Naam.
Sasa ikitokea zahma,
Ikitokea zahma. Zahma ya nini labda?
mara nyingi huwa ikifika saa 11 hivi,
Shaka maswali ya mwisho au hapo kwa hapo?
Amwache.
Naam.
ikifika saa 11 hivi tayari watu wanagonga kengele, muda huo ghurubi shamsi bado.
Kutokana na hali ya mazingira.
Sidhani kama Sheikh Katungunya, hebu lijibu hili. Sheikh Katungunya kaja kuwachukua kwenye nini? Kwenye hema na Sheikh Kundecha. Jamani, saa 11 toke toke, anasema mashehe inakuwaje?
Pengine magari vitu kama hivi.
Gari lipo tayari tu. Tunafanyaje?
Bismillahirrahmanirrahim. Ilivyo zile harakati zinakuwa kwamba kwa zahma hiyo ni watu wanatakiwa tuwaingie kwenye magari, lakini watabaki ndani ya magari mpaka ghurubu shams. Kwa hiyo gari zinakaa rederede kukaa mdomoni mwa njia. Kitambo magharibi ingie ndio gari zinatoka. Kwa hiyo sio kwamba ukiambiwa haya twendeni twendeni kabla ya ghurubu shams maana yake ndio tunaondoka. Tunaingia ndani ya gari, tunakaa ndani ya gari tunasubiri hata kama nusu saa, hata kama ni saa nzima, ili ziondoke ziwabwage wale Muzdalifa, alafu zirudi ziwachukue kwenye.
Sheikh, unacho naongezea?
Na bila shaka harakati hizo huanza baada ya ghurubi shamsi, haitokei zianze alasiri mabasi yamefika, haiwezekani, kwa sababu ule ndo wakati wa ibada yenyewe.
Labda niseme kitu kimoja niongeze kwa kupata uzoefu kwa wenzangu. Serikali yenyewe ya Saudia haiwezi ikafungua mipaka ile ya kutoka Arafa, magari yakaanza kutoka bila kuhakikisha magharibi mfano nini imeingia. Hilo kwanza ulitambue. Kwa hiyo hata kama kiongozi wako atakutoa saa 8 mchana akakwambia twende tuondoke, gari imefika, gari yako haitoruhusiwa kuondoka kuelekea Muzdalifa. Njia za kutokea Arafa kuingia Muzdalifa zinaanza kufunguliwa baada ya magharibi, serikali. Lakini pia hata atakapokuambia kiongozi wako, bwana tutoke kwenye hema twende kwenye magari, lile gari wakati umekaa pale, lile gari liko wapi? Wewe kukaa kwenye hema sio kama ndio lazima ukaa kwenye hema. Kuna wengine utakuta wanakaa kwenye milima, kuna wengine wanakuja wanatandika tu chini ya gari ya mtu kaweka amefanya hivyo. Kwa hiyo sio kama kwenye kukaa Arafa kwa yani kwa kukaa ndani ya hema. Ukivuta picha hiyo utaona kwamba nikitoka kwenye hema kwamba niko wapi? Nje ya Arafa. Ule ni utamaduni tu umewekwa, mazingira tu. Umeshaona mwanzo walikuwa vihema vya kawaida, wameweka sasa matenti, sasa hivi wataweka kila siku wanaboresha. Umeshaona? Wengine wanakwenda kwenye majabali, mwingine anakuja na gari yake anatandika chini, anakaa kwa kivuli. Almuhimu yuko wapi? Yuko Arafa. Kama vile mtu anakwenda uwanjani, kuna mwingine atakaa chini ataangalia mpira, mwingine kakaa kwenye VIP, mwingine kakaa hivi, lakini wote wako uwanjani. Kwa hiyo kuwepo Arafa, hata kama kiongozi atakwambia twende, mfate. Saa 11 magari twendeni tuwai, mfate. Lakini kiongozi hata kuondoa Arafa, kwa sababu sidhani kama Sheikh Katungunya yuko tayari na mahujaji wake 70 au na 7,000 yake hapa dola ya kuwaondoa nyinyi Arafa, akabeba dhima hiyo, akifika kule akachinja mbuzi wake 70. Sijui kama atakuwa na mzigo huo. Lakini ikitokea kiongozi kakulazimisha kweli kabisa na anakuvusha kabla ya Arafa na wewe upajui, umeshaona eh? Rabbana la tuakhidhna in nasina wa akhtana wala tuhammilna ma la. Mimi hapa nisipomfuata kiongozi tena hapa mimi nitachemka. Madamu hili jambo sio la nguzo, nguzo yangu nimekaa Arafa hata kama masaa mawili matatu, hili lilobaki la nini? La wajibu, na nalofanya kiongozi analazimisha. Mwambie Mwenyezi Mungu, bwana kiongozi wangu analazimisha, yeye atakayebeba. Sababu sema mimi siondoki tena kiongozi, nitabaki hapa. Ukishabaki hapo utaenda vipi? Utatangulia vipi? Lakini sidhani kama viongozi watafanya maswala hayo ya kuharibia watu ibada zao, hasha wakalla. Kwa hiyo wajibu wetu wa pili tuujue kwamba tunapokwenda kusimama Arafa kama nguzo, wajibu wetu tubaki Arafa mpaka wakati wa kuzama jua. Huu ni wajibu wa pili. Wajibu wetu wa tatu, naam, tumesoma jamani, tumesoma hija,
Sema shekhe, unasema chini chini.
sema tumesoma kulala Muzdalifa. Mashekhe nadhani wamesisitiza kulala, kwa maana kwamba ukifika lazima uandike kichago chako ulale, au kulala vipi? Kama ilivyokuwa wukufu bi Arafa, kwamba mtu anasimama anapitisha tu pale ule mchana wake. Kwa hiyo na Muzdalifa kuupitisha usiku. Unaweza kufika Muzdalifa ukakaa tu kwenye kiti chako ule usiku, baada ya kuswali ukakaa namna hii mpaka mwisho. Sheikh, unakumbuka tulikuwa na wagonjwa wale na viti vyao. Wao baada ya kuswali wakifika wanalala pale pale kwenye kiti chake, mtu kakaa anasinzia mpaka mwisho. Mwingine akifika pale kulala hataki, anaanza kuzunguka kutafuta chai. Almuhimu ule usiku kupitia wapi? Ukiwa pale Muzdalifa. Baada ya kuswali na kufanya nini, ukitaka mwenye kulala talala, Hata kitaka afanye dua, lakini ni vizuri anaomba pale ni sehemu ya kupumzika. Kwa maana kwamba mchana kutwa umeshinda wapi? Arafa, umechoka, umetoka huko magharibi, umefika pale kama saa 2, saa 3, saa 4, itategemea. Wewe ukifika tia udhu, swali magharibi yako, swali na isha yako, fanya nini? Pumzika. Ujiandae kwa kazi za kesho yake ambayo ndio inakuwa siku ya Idi. Una kazi nyingi sana za kufanya siku ya Idi. Watu huko wanasherekea, sisi kule tunafanya nini? Tunatenda kazi. Kwa hiyo wajibu wetu wa tatu ni kulala au kupumzika usiku siku ya mwezi 10, kuamkia mwezi 10, kupumzika wapi? Muzdalifa. Huu ni wajibu wa tatu. Kwa hiyo ukitoka Arafa ukasema moja kwa moja na kwenda zangu Mina, umekosea, umevunja sheria, umeacha wajibu. Lazima upite Muzdalifa. Lakini kukaa Muzdalifa kwa maana mpaka muntasafi laili, kama saa 6, saa 7, ukishapinduka ule usiku, ukishapinduka watu wanaruhusiwa kufanya nini? Kuondoka. Na hasa watu wazima, watu wenye udhuru, wenye kufanya nini, hao wote wanaruhusiwa. Angalau ni bora zaidi kwa wenye kuweza kubaki mpaka alfajiri. Kwa hiyo huu ni wajibu wetu wa tatu. Wajibu wetu wa kwanza tumesema ni nini? Kuhirimia mikati. Wajibu wetu wa pili kusimama Arafa mpaka jua. Wajibu wetu wa tatu kupumzika Muzdalifa usiku wa siku ya Muzdalifa. Wajibu wa nne,
Kulala Mina masiku ya siku za tashriq.
aiyo, kulala Mina. Asante sana mwanafunzi, umeona tia tiki. Kulala Mina ayamu tashriq, siku ngapi hizo? Tatu. Lazima ulale Mina. Kwa hiyo ukirudi wewe na hija yako siku ya 10 ile ukasema mimi bwana nimeshakwenda labda kama nimefanya tawafu, nimenyoa, sio nimefanya hivi na hivi, mimi nalala zangu hotelini. Hija yako imevunjika? Isipokuwa ina majeraha. Umeona? Hija yako haijavunjika. Lala tu hotelini. Ukamwambia shehe, mimi nataka nikalale kule hotelini. Sawa, kama unataka kwenda kulala hotelini. Ila na ukifika huko Wahindi watakupa funguo. Mwini mwenyewe akakufukuza, ambia no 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 no. Hakupi. Bwana mimi haji nakaa hapa, akamwambia keshaambiwa na shekhe hapa au na shekhe bwana, sisi hapa tutaonana mwezi 12 jioni. Akija mtu yote bwana usimpe funguo hapa. Kuna mizigo ya watu, kuna hivi. Kwa hiyo hata unataka kwenda kulala hotelini, labda utalala nje sakafuni. Lakini muhindi hatakuacha. Si ndio? Lakini kisheria unaruhusiwa kulala hotelini, lakini uwe tayari kufanya nini? Kutibia lile donda lako. Ili usiwe na donda, zile siku za tashriki zote ufanye nini? Ulale Mina. Huu ni wajibu wetu wa nne. Wajibu wetu wa tano, naam, kutupa mawe. Asante. Gari limewaka Sheikh. Gari limewaka. Sheikh, semina za wiki mbili sasa nimeziona. Ilikuwa kumbe natakiwa ile. Wajibu wetu wa tano, wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh, ni kwenda wapi?
Si mgonjwa kama.
Fadhal, fadhal habib, fadhal, fadhal. Unakitoa chikiti? Asante coordinator. Takuweka kina mama. Haya, okay. Wajibu wetu wangapi sasa? Wa kwanza tumesema kuhirimia mikati, wa pili kukaa Arafa mpaka magharibi, wa tatu tumesema kupumzika Muzdalifa usiku, wa nne wamesema kwamba kulala Mina zile ayamu tashriki, masiku yetu yale matatu. Ya tano kwenda kutupa mawe. Kwa maana hiyo, kama hujaenda kutupa mawe unachinja, ni wajibu, kwa sio nguzo. Lakini tusitafute vidonda, si ndio? Tuwe hija yetu ikiwa imesalimika, kwa sababu kidonda chako unaweza ukakuta kimepona au hakijapona. Kwa hiyo tusitafute vidonda tukatoka na michubuko. Wajibu zetu hizi tuzitimize, si ndio? Na nguzo zetu tuzikamilishe. Baada ya wajibu huu wa kutupa mawe, tuna wajibu upi mwingine? Kunyoa au kupunguza, si ndio?
Wanaume kunyoa, wanawake kufanya nini? Kupunguza. Wajibu wetu wa mwisho na wa saba ni upi? Tulihitaji hapa kufanya tawafu alwadai. Kwa maana hiyo ukishika hivi vitu vinne na vitu saba ambavyo jumla ni mambo mangapi? 11. Haya ndiyo mambo ya lazima ambayo haji anatakiwa ayatekeleze. Sawa jamani? Zile nguzo zetu nne na hizi wajibu zetu saba, haya ndiyo mambo ya lazima ambayo wewe kama alhaji uyatie katika kichwa chako kwamba ni lazima haya niyatekeleze. Lakini yale manne yale ni ya lazima ambayo hayana mbadala. Haya saba ni ya lazima ambayo kama hutoyatekeleza basi yana mbadala wake kwa maana ya fidia.
Je, umeshafanya maandalizi ya kutekeleza ibada ya hija mwaka huu? Zamzam Center inawatangazia Waislamu wote kuwa imeshaanza kupokea maombi ya waumini wanaokusudia kufanya ibada ya hija mwaka huu, yaani mwaka 1443 Hijiria, sawa na mwaka 2022 Miladia. Gharama za hija mwaka huu ni dola za Kimarekani 6,500 ambazo zinajumuisha huduma zote wanazostahiki mahujaji wanapokuwa safarini Maka na Madina. Msafara utaongozwa na mkuu wa msafara Sheikh Abbas Bantulaki pamoja na Sheikh Othman Maalim na Sheikh Yusuf Kadago. Tarehe ya safari ni tarehe 28 mwezi wa 6 2022 na kurudi ni tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2022. Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za Zamzam Center zilizopo mtaa wa Clays Sites, Kipata, Kariakoo. Nyote mnakaribishwa, bado hujachelewa.